Ilimtuhumu Akbari aliyekamatwa mnamo mwaka 2019 kwa kupokea euro milioni 1,080,000, pauni 267,000 na dola 50,000 kwa sababu ya upelelezi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly ameitaka Iran kutotekeleza hukumu hiyo, mwito ulioungwa mkono na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Uingereza imesema hukumu ya kifo imechochewa kisiasa na kutaka Akbari aachiliwe huru. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilionyesha video siku ya Alhamis kwamba Akbari alihusika katika mauaji ya mwanasayansi mkuu wa nyuklia wa Iran Mohsen Fakhrizadeh aliyeuawa katika shambulio la mwaka 2020 nje ya Tehran ambalo mamlaka wakati huo ililaumu Israel. Kiev. Msururu wa milipuko umetikisa mji mkuu wa Ukraine Kiev Jumamosi asubuhi kwa dakika chache, na dakika chache baadaye ving'ora vya mashambulizi ya anga vikaanza kulia kuashiria kwamba makombora ya angani yameelekezwa mjini humo. Naibu mkuu wa ofisi ya rais ya Ukraine Kyrylo Tymoshenko kupitia mtandao wa Telegram amesema shambulizi hilo limelenga miundombinu muhimu. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema milipuko ilitikisa katika wilaya ya Dnipropetrovsk na kwamba vipande vya kombora vilianguka kwenye eneo lisilokuwa na watu katika wilaya ya Holosivski. Hakuna majeruhi wala vifo hadi sasa. Haikuwa wazi mara moja ikiwa kuna maeneo mengine ambayo yalilengwa. Mji mkuu wa Kiev haujashambuliwa kwa makombora tangu usiku wa mwaka mpya. Rio de Janeiro. Mahakama ya juu ya Brazil imekubali kumjumuisha rais wa zamani Jair Bolsonaro kwenye uchunguzi wa wahusika wa uvamizi wa majengo ya serikali mnamo Januari 8. Uamuzi huu umejiri baada ya kupokea ombi kutoka kwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu nchini humo. Waendesha mashitaka hao wamedai kwamba ingawa Bolsonaro alichapisha video baada ya uvamizi huo, lakini maudhui yake yalijitosheleza kuhalalisha matendo yake. Video hiyo ilikuwa na madai kwamba rais wa sasa Inacio Lula da Silva hakuchaguliwa kwa kura ya wananchi, bali alichaguliwa na mahakama ya juu na tume ya uchaguzi ya Brazil. Mamlaka zinamchunguza muhusika aliyewaruhusu wafuasi wa itikadi kali wa Bolsonaro kuvamia majengo ya bunge, mahakama ya juu na makazi ya rais katika jaribio la kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwezi Oktoba. Umoja wa Mataifa. Idadi kubwa ya wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa umeutolewa wito wa utawala wa Taliban nchini Afghanistan kuondoa mara moja vikwazo vyote vya kandamizi dhidi ya wasichana na wanawake, ikiwa ni pamoja na marufuku ya wanawake kutofanya kazi katika mashirika ya misaada. Taarifa ya pamoja kutoka kwa wajumbe 11 kati ya 15 wa baraza hilo imesema wafanyakazi wa kike ni muhimu katika kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu kwa sababu wanatoa huduma muhimu za msaada kwa wanawake na wasichana ambao wanaume hawawezi kuwafikia. Rais wa sasa wa Baraza la Usalama, balozi wa Japan Kimihiro Ishikane, alitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari akiwa pamoja na wanadiplomasia kutoka Albania, Brazil, Ecuador, Ufaransa, Gabon, Malta, Uswizi, Uingereza, Marekani na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wanachama wanne wa Baraza la Usalama ambao hawakuunga mkono wito huo ni pamoja na Urusi, China, Ghana na Msumbiji. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Dar es Salaam. Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amesema jana kwamba atarejea nchini humo akitokea uhamishoni baada ya serikali kuondoa marufuku ya mikutano ya kisiasa. Rais Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita aliondoa marufuku iliyodumu kwa miaka 6.5 kupiga marufuku mikutano ya kisiasa kama sehemu ya mkakati wa maridhiano baada ya kuchukua urais mnamo Machi mwaka 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Magufuli. Lissu amesema kwenye hotuba yake iliyorushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube.
Kwamba hana sababu ya kuendelea kuishi uhamishoni na kuongeza kuwa ana uhakika wataandika ukurasa mpya mwaka huu 2023 ambao ametabiri utashuhudia mabadiliko makubwa ya kihistoria nchini Tanzania. Lissu ambaye alipigwa risasi mara 16 katika jaribio la kumuua mwaka 2017 amekuwa akiishi nchini Ubelgiji akihofia usalama wake na ameahidi kurejea nyumbani Januari 25. Na hatimaye Marbella. Mshambuliaji.